Si wachawi, wanga
Ni wachi kwa ukajikuta umelala naye kwa njia ya ndoto.
ya ndoto. Yaani unasimama tu unajikuta unamiminika ule uchafu. Kwa sababu nilikuwa nimelala kwenye kochi. Nilivyolala kwenye kochi kabisa namuona mtu anaingia afu ni mweupe. Na huyo mtu namjua. Kwa sura ilivyokuja vile.
Ipi ya Lukamba?
Video ndio imeniumiza nikasema sitaki kuja tena kupenda mwanaume.
Ulaya inalipa sana.
Ya, inalipa ila sasa mimi siwezi kufanya.
Okay.
Yaani ukiniita kama nimepewa milioni 2 au milioni 1.5, mimi nafanya. Kwa hiyo ni maamuzi yako, umsaidie au usimsaidie.
Au
Lakini pesa niliyokuja kupewa mimi, huwezi kunipa mimi 500,000.
This is the package.
hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. And don't forget to subscribe for our YouTube channel kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Leo niko na moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye industry. Yeye pia ni mwigizaji, ni model, video vixen, lakini pia ni nani kipaji kingine?
Actress.
Aha, you know that. Ndo hiyo hiyo tu mwigizaji.
Yeah.
Karibu sana kwenye Lokoma.
Asante sana.
Karibu na you look beautiful by the way. Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Si mwingine anaitwa Sarito.
Tarito.
Welcome to the show. Karibu sana.
Thank you.
Okay, nimejaribu kuangalia baadhi ya kazi zako na nataka kujua background yako. Ulianzia kwenye video vixen, ndio?
Yeah.
Ni video gani maarufu ambayo ilikupatia jina?
Ile ya Harmonize ni wewe.
Harmonize. Ni wewe? Sauti kidogo basi. Sio vile.
Okay. Yaani nyimbo ambayo imenipatia mimi maarufu first one ni ile nyimbo ya ni wewe, ile ya Harmonize.
Yeah. Aha. Harmonize.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Hiyo ndo video ambayo ilikupatia wewe umaarufu. Ni nani alikufuata? Ni Harmonize mwenyewe ama kulikuwa na team work ya Harmonize ndo akasema okay, unajua huyo binti Sarito anatufaa sana kwenye video?
Tulikuwa tuna connection la kazi. Yeah. Kwa ile group unatuma picha zako, ukituma picha wanampa director.
Okay.
Director akipenda ndo unaitwa. Kwa hiyo mimi nilipigiwa tu simu tena nikopo sina hata, yani na sijai kushuti.
Yeah.
The first one nimetoka Tanga, nimefika Dar es Salaam.
Ah, wewe mwenyeji wa Tanga?
Yeah.
Original yako ni Tanga, ndo maana.
Ndio. Kwa nilipofika Dar es Salaam nilikuwa nakaa na aunti yangu pale Tabata.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni saa 5 napigiwa simu.
Okay.
Kaambiwa request utakuja kulipa sisi uje hapa na nilio utazala. Fanya haraka.
Okay.
Mimi nika request uje kama ulivyo.
Huh.
Kufika pale nikakaa hapo nikaambiwa kwamba wewe utakuwa ni modo wa kujitegemea. Basi nikashukuru.
Ah, nice one. Simple like that.
Yeah.
Kufanya kazi na Harmonize ni rahisi sana ama ilikuwa ni kidogo ni mtu ambaye
Ni kama tuseme ni urahisi afu pia ni ugumu.
Okay.
Kwa sababu ugumu wake upo kama hauna connection, hauwezi ukafika.
Yeah.
Na ni urahisi kama una connection pia.
Okay. Yeah, sure. Hiyo ni nzuri sana. Okay. Kwa aina ya kazi ambayo unaifanya ya video vixen, mara nyingi nimekuwa nikiona baadhi ya wasichana ambao wanafanya kazi hii wakilalamika kwenye eneo fulani la eneo la malipo. Eh? Malipo kidogo yanakuwa sio, lakini kuna kadi zamani, lakini sijajua kwa sasa hivyo ndo maana uko hapa. Wanasema bwana, unaweza mwingine wanakuwa naambulia 20,000, wengine labda 50,000, mwingine anapewa okay sana, sisi tutakuvalisha tu lakini ujitangaze. Kwako ilifanyika malipo kwanza ama ilibidi uanze kujitangaza kutokana na jina la msanii?
Yaani inakuwa ni tofauti kwa kweli. Yaani kwa first one ukipigiwa simu mfano unakuja kushoot, unaambiwa kabisa, yani uambiwi kule, unaambiwa kabisa kwamba malipo itakuwa ni mfano ni 30,000.
Yeah. Video yako kwanza ilikuwa shilingi ngapi?
Ile siwezi kutaja, ila ilikuwa ni hela ipo vizuri kwa sababu si nilikuwa ni supporter main.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hela iko vizuri lakini siwezi kuitaja. Inakaa moyoni mwangu. Kwa hiyo sasa pale lazima ukipigiwa simu, Sarito uko wapi, anatakiwa kuja kushuti, unakuja na kwa mfano anakuambia kwamba unakuja kushuti malipo ni 30,000.
Okay.
Kwa hiyo ile 30,000 lazima umuulize. Hiyo 30,000 ni nguo, viatu, mambo ya makeup, nywele. Kwa hiyo atakwambia 30 ni nguo yako, kiatu, makeup, Kila kitu kwako umsaidie. Kwa hiyo ni maamuzi yako, umsaidie au usimsaidie.
Au Ulaya inalipa sana.
Yeah, inalipa, ila sasa mimi siwezi kufanya.
Okay.
Yaani ukiniita kama unanipa vitu vyako, mimi nafanya. Ila kama ni vitu vya kwangu, kila kitu, nywele, viatu, nguo. Leo tu nimekataa.
Oh.
Yeah.
Na ulikuwa ni video ya nani leo?
Kwa nani msanii sijui wa Babu Tale, sijui anamuita sijui wa Babu Tale.
Mpya.
Mpya na sijui sasa mimi aliniambia hivyo. Tena ukiangalia sasa ni mbali. Kwa na mimi lazima ni request. Kwa ku request ile nauli ni ya kwangu mwenyewe. Ulipe kwa unaangalia 30,000. Nikirequest 8,000, 20,000 nabaki elfu ngapi? 22. Bado sijarudi, sijui kama tutakula au nini. Mimi nikaambia hapana kwa kweli.
Hapana. Okay, hukuwahi kukaa labda na watu ambao labda watakusimamia as kujibrand na ukaifanya kama ni sehemu ya biashara yako?
Yani wewe kwenye hiyo issue, yani nasemaga ingekuwa mfano babangu anapenda sana hizi mambo. Naona yeye ndo angekuwa mimi ananifanyia nijibrand kwa sababu napitia kwa wakati mgumu sana. Sijawahi kukosa, napata. Ila sasa tunaipitia njia nyingi sana. Yani unaweza ukakubaliana mfano sasa hivi tunataka nikufanyie kitu ujibrand au mimi niwe meneja yako. Sasa hapo sasa anataka tuwe kwenye mahusiano.
Kwa hiyo inabidi ni kwamba utoke naye kimapenzi.
Yeah. Na yani kutoka naye sio kwamba yani
Sasa ni manager ama ni
wote, yani ni meneja awepo, ni mtu ambaye atakusimamia, uwe nyuma yake. Mfano kama nikipigiwa simu, andikishe mkataba, yeye ndo atasimamia kila kitu.
okay.
Yeah. Yani kwa hapo sina bahati hiyo kwa kweli.
Kwa changamoto ni mpaka utoke na
Yani iko hivyo.
okay.
Yani sasa bora utoke ipite. Yani anataka tuwe hivi.
Kimahusiano. Imekutokea mara ngapi?
Siwezi kuhesabu, ni mara nyingi sana kwa sababu sinatafuta. Wewe unajua mpaka hapa nilipofikia natamani nipate mtu huyo ani manage hiyo.
Oh. Lakini kawaida si ya manager inabidi yeye ndo umlipe, sio wewe akulipe.
Na sasa ndio inatokea hivyo, maana mimi namwambia mimi ndo natakiwa mimi nikulipe. Kwa hiyo anakuambia acha na mambo ya kulipa. Achana na mambo ya kulipa.
Okay. Kwa hiyo inabidi
Mimi sitaki kulipwa. Nataka tuwe hivi na uwezi kwa mimi tutafikia hivi na hivi na hivi. Kwa na yani inanikosesha nguvu kwa kweli.
oh.
Nakaa tu kimya basi.
Kwa hauna mtu sasa hivi ambaye anakusimamia.
Hapana, hamna.
Alright. Okay, hiyo kidogo inaleta ukakasi na inakupa ugumu kiukweli.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo unachanganya vyote kwa maana ya kwamba una act and then pia unaingia kwenye masuala ya video vixen. Ipi ambayo unahisi inakulipa?
Video vixen. Inayonipa sana
Filamu.
Yeah.
So uko kwenye filamu, uko kwenye tamthilia?
Yani kwenye series, ndio series.
Series hizo, yes, okay.
Tuseme ni pote, ni kote kote. Yani iko hivi. Kwenye series nakuwa nalipwa hela nzuri. Unaweza ukasema kwamba kwa mwezi naweza nikashuti kama ngapi ngapi nalipwa vizuri.
Okay.
Ila msimu wa kushuti video vixen ni tofauti na series za kushuti.
Yeah.
Kwa sababu ile mpaka mtu awe ameandaa kwa mfano tunataka tushuti.
Okay.
Mfano kama mwezi wa Ramadhani hatujafanya kazi yoyote. Yeah.
Okay.
Kwa kule unaweza ukalipwa baada ya wiki mbili unaweza kuitwa kwenda kushuti.
Okay.
Unaweza kapita hata miezi miwili ukashuti, tofauti na kushuti series.
Safi sana. Alright. Nataka turudi kwenye mimi nilisikia hizi tetesi na hizi tetesi nikaona sio mbaya tuzungumze. Nataka kujua mahusiano yako wewe pamoja na Lukamba yakoje? Mbona umecheka? Maana huyu Lukamba huyu na watoto wake. Haya bwana. Ilikuwa?
Ah, bwana, hamna chochote bwana.
No, sisi tulisikia story kwamba wewe unatoka naye Lukamba. Wewe ndio ulichukua viatu vya Sesi.
Hapana kwa kweli. Of course ilitamani iwe hivyo. Lakini sasa unajua scandals nyingine hizi zinakuwa sio ukweli kwa sababu mimi unajua mimi ni mtu wa dini pia.
Okay.
Mimi nasali. Kuna muda nakaa mwenyewe.
Sasa kwani ukiwa kwenye dini ndo huna mahusiano?
Kwa sababu gani? Sasa mfano kama ile video imeniumiza sana.
Ile ya nani? Video ipi ya Lukamba?
Video ya Lukamba, yani ndio imeniumiza nikasema sitaki kuja tena kupenda mwanaume.
Yani ile ndo iliniumiza mpaka nikasema basi basi. Hata kama ningekuwa nina nia sasa kusema naingia kwenye mahusiano na kubali, yani ipo hivyo. Ila kwa zile video, ile video ndo imeniumiza kwa kweli.
Mlikuwa yani mlikuwa kwenye mahusiano ama mlishawahi
Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano.
ila mna urafiki wa karibu?
Ya, kuna urafiki fulani hivi. Ila hatujawahi kuwa serious.
Kwa wewe ile video ndio imekufanya wewe kutokuwa na mahusiano
Ya, vitu vingi sana. Mambo, vitu vingi, mambo mambo tu, unajua.
kama nini?
Alafu unajua mimi najua kwamba ukiwa na msanii lazima upitie zile mambo skendo skendo. Hasa hizo skendo za kawaida, mfano nimesikia kwamba kadeti na mtu fulani, kadeti na mtu fulani, mwanaume ndo alivyo.
Yeah.
Ila ilipofikia ile video mwenyewe nimeona, maana watu wananipigia simu, walikuwa wananipigia simu. Sarito, umeona video, umeona video, wakanirushia. Kwa hiyo ilivyonirushia, nikamwambia bwana sio yeye. Kwa hiyo sura ilivyokuja vile, basi tena. I say nika stop, nikasema sitaki tena, hata kama nilikuwa na mawazo hayo. Nimecancel.
Lakini mlikuwa mnatongozana kwenye simu.
Kutongozana kwa unatongozana vipi? Kwa hiyo mtu mnatongozana, sasa hivi hatutongozani. Sasa hivi vitendo tu.
Wache bwana. Hiyo ni hatari sana. Nimekuona kwenye baadhi ya commercial, I mean matangazo ya kibiashara. Hongera sana.
Asante.
Nimekuona tangazo lako la kwanza, nafikiri ilikuwa na wewe na Joti, eh?
Yeah.
Ilikuwa ni oh, uliingia kule ndani.
Airtel.
Niambie experience yako kufanya kazi na Joti.
Alafu hilo sio la kwanza. Hilo ni la pili la kusijai, kwa sababu nilikuwa na simu ilipoteaga. Ila kwanza nilifanya kwenye NMB benki.
Mambo.
Ila nilikopo napita ndani kwa ndani, sio la nje, la ndani. Kwa hiyo la pili ndio la Joti.
Ilikuwaje kufanya kazi na Joti?
Yani ile ilikuwa ni rahisi, ila kwangu ilikuwa ni ngumu sana na niliumia kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuja vikatokea mistake.
Nini?
Yani ile pale nilikuwa kama supporter main ambao ni usuli, unaona kabisa pale nipo vizuri.
Yeah.
Kwa ukisha shoot pale ina maana mkataba wako pale unalipwa mfano zaidi kama 300,000 zaidi yake, yani kwa mfano. Lakini pesa niliyokuja kupewa mimi ni kama extra yule anayopiga makofi. Yeah.
Kwenye ile tangazo.
Kwenye ile tangazo. Yani kama ni extra tu anapiga makofi. Kwa sababu ile tangazo huwezi kunipa mimi 500,000. Ile tangazo la Joti la Airtel. Hauwezi kwa sababu Joti pale kalipwa hela nyingi. Na waliotoa tangazo wametoa hela nyingi sana. Na hela pale ni nyingi. Kwa hiyo mkataba pale ilitakiwa pale mfano nimepewa milioni 2 au milioni 1.5. Ila siwezi kupewa 500,000 au 400,000.
Ni nani alikupeleka kwenye hiyo deal?
Siwezi kumtaja. Ni agency tu, ila kwa sababu sikuone vizuri. Siwezi kumtaja. Ila kama yeye mwenyewe akiona anajua ni mimi.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo agency ilikufanya.
Hiyo ndo iliniumiza, yani mpaka nikachukia mpaka na huyo mtu.
Okay.
Yani na kazi zake zote. Yani ndo iliniumizaga hiyo kitu.
Ulikuja kuigundua baada ya muda gani?
Baada ya kumaliza kushuti, yani baada ya kumaliza kushuti, ulivyomaliza pale hivi na hivi, katokea hilo.
Pole sana. Na ndio maana nasema unahitaji kupata management ili kusudi ikusimamie, maanake hizo mistakes zote zisingetokea. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa ndogo sana.
Yeah.
I say pole sana. All right. So mnazifanya zinakuwa na ushindani mkubwa sana. Na kama haumtegemei Mungu basi unamtegemea upande wa pili, kwa maana ya waganga wa kienyeji ama maombi ya kanisani, ama unakuwa mpagani, inategemea na wewe jinsi ambavyo ulivyo.
Yeah. Ya maombi.
Wakati kwenye pitapita zangu niliambiwa kwamba kuna siku ulikuwa umelala ukaamka ukajikuta una
Chale.
chale za waganga. Is it waganga ama ni wachi?
Si wachawi, wanga. Wanga tu hao.
Hii story ilikuwaje?
Tena wala sikuimaliziaga kwa sababu mimi ilishafikia mpaka sehemu, yani naamka nakuja nakutwa nimelala na huyo mwanga. Yani unaamka unajikuta shawa zinatoka.
Sehemu za siri.
Yeah. Yani unasimama tu unajikuta unamiminika ule uchafu. Kwa hiyo sio hivyo tu, sio chale, vitu vingi tu vinatokea.
Yaani kwamba ulikuwa kwenye ndoto.
Yani afu sasa na nimeamka, yani nilikuwa nimelala. Tena nakumbuka nilikuwa na kwa dadangu kule na nilio Kariakoo.
Nilikuwa nimelala, yani kabisa kwamba yani na mimi nikiota kitu, nimeota kitu, ni ukweli. Kwa sababu nilikuwa nimelala kwenye kochi. Nilivyolala kwenye kochi kabisa namuona mtu anaingia na baskeli, afu ni mweupe. Na huyo mtu namjua na mule mule ndani namfahamu. Sio, unaelewa vizuri? Anaingia namuona. Kuingia mpaka ndani, naona anakuja pale, ananikumbatia. Kunikumbatia, sijui kilichotokea. Naamka ile asubuhi, yani nina jasho natetemeka hivi. Lakini yule mtu mule ndani hajalala, hayupo. Kwa sababu pale sio kwao.
Okay.
Ya, lakini pale anashinda mule ndani. Ila huyo mtu pale hayupo. Na aliondoka mapema sana.
Kwa ukajikuta umelala naye kwa njia ya ndoto.
Ya ndoto.
Maanake ni majini mahaba sasa.
Asa sasa sio jini maba, mtu tu aena kuchukia anaweza akakutupia tu kitu.
Ah.
Kikutese mfano, kikuumize basi.
Vipi kwenye eneo la mahusiano liko salama? Wewe mwenye?
Mahusiano.
Yeah.
Mimi.
Haliko salama.
Mimi nipo single.
Ah, maanake wanasemaga ukipata vitu kama hivyo kidogo unakuwa hauko strong kwenye eneo la mahusiano, unakuwa lina yumba yumba.
Ah, sijajua kwa kweli, sijui.
Ah. Sawa sawa. Nasikia wewe bwana, wewe unapenda mababu.
Mimi
Watu
yani hapo mimi kuanzia 60 50 kwenda mbele huko.
wazee sasa si shughuli, nasikia sio kivile ni.
Hao wako vizuri sana. So hao vizee vya zamani. Hivyo ni vizee vya zamani, vizee vya sasa hivi viko vizuri, vinawaka moto.
Wazee oye.
Ah, oi, yani wazee ndo wako vizuri sasa hivi kuliko vijana.
Ah.
Vijana, unajua wazee wa zamani mnasema kwamba walikuwa hawana nguvu. Wana nguvu kwa sababu vyakula wanavyokula ni tofauti na vya sasa hivi wenyewe mnavyokula.
Yeah.
Sasa yeye mwanaume wangu kabisa ananiambia naomba chips yai. Tena niwekee na ukwaju, sijui niwekee na mayonnaise. Serious? Wewe upo serious kweli? Sasa mzee wa zamani alikuwa anakupiga muogo, ugali wa muogo unaambiwa na maharage. Mpaka kesho. Kwanza bora ale nyama kuliko chips.
Yes.
Ila utamkuta wapi?
Kwa performance za vijana ni dhaifu kuliko
Asijui kwa sababu sijai kudate na kijana.
toko nani?
Toka nimejielewa.
Ni wazee tu.
Kuanzia mwisho wa 40. Yaani nimeteteleka sana 40.
Lakini nimesikia wazee wanajua kutunza watoto.
Kuhusu kutunza, wanajua kila kitu. Yaani kila kitu wanajua. Yaani wanakea, wanajali. Yaani wanajali muda wako unaopoteza kwake anajali. Sio nyie.
Vijana.
Ay, vijana nyinyi hapana bwana. Vijana unamwambia nina mimba yako, akwambia mimi na mimi sina mimba na wewe.
Yeah. Ishai kutokea?
Ah, sijai kutokea kwa sababu sijai date na vijana.
Una mtoto?
Hapana.
Bado. How old are you now?
Na 24 sasa hivi.
24 years.
Natimiza lakini tarehe 1
Ah, next month.
mwaka ujao, mwaka ujao.
Mwezi wa 5. Mwaka ujao. Ah, kwa hiyo birthday yako tayari imekwisha pita. All right, that's really nice. Okay, hiyo kwa hiyo ulimaliza nayo vipi sasa? Ulienda kwenye maombi kidogo ama ilikuwaje?
Yeah, mimi nasali, mimi niko serious kwamba mimi nasali na maji ya baraka na mafuta ya baraka. Lazima nikifika nyumbani lazima nisali. Hata kama nimekunywa wine. Yaani nitapiga mswaki, nitakunywa mpaka niseme Mungu nisamee, lazima.
Unapiga?
Nisiposali ni matatizo.
Aha, pole sana.
Yeah.
Okay, sasa hivi kwenye ni filamu gani ambazo umeshawahi kuzifanya kwa sasa? I mean, hata pia kwenye tamthilia.
Filamu ndo hizo movie.
Eh.
Ni nyingi, nyingine hata hazijatoka. Ila sana sana ya kina Lingo hao nishashoot nao sana ma movies. Nyingine si kina wale nani wanaita huyu, wale wenye matatu mpaka usoni. Kina Madii, sijui Madii, sijui nani huko, mimi hata siwashikagi, sina muda nao kwa kweli. Series za nishafanya ambazo nimefanya na ambazo hazijatoka. Tuanze ambazo hazijatoka.
Yes.
Ya twin wangu Madam Johari.
Chini wangu? Ah, ulifanya pia Lokoma. Ah, safi sana.
Ya nimefanya tena, nimefanya kwa moyo kwa sababu ninampenda sana kwa kupitiliza.
Nani? Johari.
Yeah, sana.
Ah, Johari Chagula. Ehe.
Nyingine nimeshuti Jela, nilishuti Fungu Langu, nilishuti ya Light, nilishuti Uba, nilishuti Pini, Chanda.
Yes.
Na nyingine ambazo zinakuja, nyingine ambazo leo tumeenda kufanya teaser zinazokuja.
Okay, sawa sawa. Na hizi ambazo tayari zimekwisha toka?
Hizo toka ndio hiyo nanili Ujiha.
Jiha.
DSTV.
Ah, uko kwenye Jiha ile ambayo ni ya Kihindi, yeah, ambayo iko vizuri sana ile Jiha.
Ya Kihindi sana.
Na pale kwenye Jiha umesimama kama nani? Kwa sababu ina kama wiki, haina mwezi Jiha. Ina wiki ngapi?
Sijui tatu, ya tatu, sijui ya pili.
Wiki ya pili, ya tatu.
Yaani nimecheza kama extra.
Tamthilia ya Jiha kwa mtu asiyefahamu inazungumzia nini huko ndani?
Yaani Jia inazungumzia ndani maumivu, yani imebeba mule ni mahusiano, visasi na maumivu. Yaani kuna upande ule wa Hindi, kuna za kimila za mapenzi ya Kihindi na kimila cha mapenzi ya kinini Kimasai na kimapenzi ya tuseme mila ya kimapenzi ya nini huko ya kwetu sisi Kitanzania, ya Kiafrika tuseme.
Kimasai. Kitanzania, okay, Kiafrika. Sijajua nani aliwaza nini. Unapochukua culture ya Kimasai na Hindu, ni Indian, umeelewa?
India.
Si ndio Wahindi hao hao. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Unahisi aliwaza nini mwandika story kuchanganya culture ya Kihindi pamoja na Kimasai kwenye hiyo Jiha?
Yaani
Sauti kidogo?
mimi naona, yani kimawazo yangu mimi hapa alivyoandika ni kwamba yani kwamba Mhindi na nini huyo na Masai, yani ni iko vizuri kwenye mahusiano, na pia wanafaa kufanya mila zao na desturi.
Okay.
Wanafaa pia kwa kwenye mahusiano, wanafaa pia kuoana pia. Si unajua kama zamani walikopo wanachagua kwamba Mchaga asiolewe na Msambaa, yani ndo anamaanisha hivyo.
Well, okay.
Kwa sasa hivi Masai atamchukua hata Mhindi na Mhindi atampenda nani?
Amempenda Muhindi.
Masai.
Masai. All right, I love the idea.
Ndio hivyo hisi.
Iko vizuri sana. So imeanza Maisha Magic, iko on DSTV, Maisha Bongo.
Magic Bongo.
Okay, safi sana. All right, so unawaambiaje mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Lokoma TV na radio?
Mi mashabiki zangu nawaambia tu endeleeni kunipenda tu. Endeleeni kunifuatilia, kuniombea. Unajua watu wabaya ni wengi sana.
Yeah.
Yeah. Na mniombee nipate mahusiano mazuri, mazuri.
Nzuri mazuri. Hizo ndoto hizo unazoota ndo mbaya hizo.
Niongezewe.
Zinaweza kusababishia.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu nasali hivi.
Yeah, itakaa sawa.
Yeah, nasali. Nitakuwa sawa.
Okay.
Haina shida.
Sawa. Umeniambia habari ya mzee, baba mzee, mama ana support?
Mama ana support. Babangu ndo ana support ila bado yani hajatakagi hivi vitu. Ila sasa hivi naona kama yani sio kwamba ananifuatilia, haongelei hili swala tena.
Yeah. Okay.
Yani haongelei. Ila mama anajua mpaka sasa hivi.
Na origin wako Tanga sehemu gani?
Korogwe.
Ah, mtoto wa Korogwe. Mbona Tanga kwenye mapenzi wako vizuri sana.
Sijui. Ninaposikia.
Alright. Okay, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana. Leo nilikuwa na miongoni mwa wasanii ambaye pia ni mwigizaji, ni Video Vixen. Kwenye video mbalimbali, kama unakumbuka video kutoka kwa Harmonize, miongoni mwa video ambayo pia imempatia umaarufu. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Si mwingine huyu, anajulikana kama Sarito.
Sarito.
Thank you so much for your time.
Thank you.
All right.
The package.